E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameweza kushambulia sana hapa kwa Tanasha Donna Oketch sehemu ya comment section, wakiulizana kwamba Diamond Platnumz mbona hajaonekana kutia neno wala kuposti hii habari ya mwanaye bwana kuhitimu level ya kwanza elimu yake. Watu wameulizana sana, watu wameulizana mno, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kwamba bwana Diamond Platnumz wai hata tu kucomment au kwenda Kenya kujumuika na Tanasha Donna Oketch kufurahia mtoto wao kuhitimu hii level ya kwanza elimu yake. Watu wamesubiria comment hawajaona. Watu walitarajia labda wataenda Kenya, hajaenda. Why? So unajua tena watu bwana wanataka wamuone Diamond bwana akishiriki kwenye kila kitu. Wanataka wamuone Diamond bwana akishiriki kwenye kila kitu. Unaona bwana, sasa asiposhiriki kidogo inakuwa changamoto kwamba kwa nini ashiriki? Kwa nini ashiriki? Wakati Tanasha mwenyewe hapa amefurahia kweli kweli na kudai kuwa hana hata maneno ya kueleza jinsi gani ambavyo kafurahi mwanae kuweza kuhitimu hiyo level ya kwanza elimu yake. Ni kitu kidogo lakini ni furaha kwa mzazi. Huyu hapa anasema Mondi uko wapi? Kama baba matukio kama hayo hutakiwi kukosa. Mbona ni ngumu sana wewe kukutetea brother? Huyu anasema yuko busy kutengeneza pesa mzee na watoto wengine pia. Anasema please acha kuuliza maswali yasokuwa na maana kwa mtoto, si tumesha move on. Huyu anasema nakubaliana na wewe kabisa. Sometime uwepo wake baba ni wa muhimu zaidi kuliko hata pesa. Huyu anasema kwamba jamani mtoto yuko Morocco kazini. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kuwa kwani aliwahi kukwambia kuwa ana plani kwamba kwani aliwahi kukwambia kwamba ana plani ya kwenda Kenya kumuona mtoto na kujumuika na mama katika hili, au na complain tu? Huyu anasema mimi si complain kwa chochote, lakini nimeona ni bora niulize kwa sababu uwepo wa baba kwenye matukio kama haya ya mtoto ni muhimu zaidi. Huyu anasema mtoto yuko Morocco bwana kwenye tamasha. Kwamba anasema Diamond yuko Morocco bwana kwenye tamasha. Huyu anasema kwamba yuko jamani busy kulea mimba ya Imbeju. Huyu anasema kwamba huyo mtoto yuko na damu ya Kenya ni strong. Anasema as long as mama yuko pale, anasema hayo mambo mengine it's fine. Huyu akaja akasema kuwa oh, unaonekana mchawi wewe na chuki wewe. Anasema kwamba uhuoni kwamba Diamond Platnumz yuko Morocco kwenye kazi, uwepo wa mama yake hata kwamba uwepo wa mama yake unatosha, kwani baba yake angelikuwepo angebadilisha nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe unazuliaga lakini kwenye wakwako. Huyu anasema jamani Diamond yuko Morocco kazini. Huyu anasema kwamba unataka umtetee, huwa unamsaidia kulea watoto wake. Hebu acha mambo yako bwana. So hapa watu wameshambuliana kweli kweli kwa huyu ambaye kauliza bwana vipi Diamond yuko wapi? Watu pia wanasubiria comment ya Diamond, lakini hapa mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajatia comment hapa kwa Tanasha Donna Oketch, wala Diamond hajaposti hiki ambacho Tanasha Donna Oketch bwana kaposti. Huyu hapa anasema dogo anavyozidi kukua sura ya babake kabisa. Alhamdulillah ise. Huyu anasema kwamba wanaona gere, hongera sana Nasibu Junior. Anasema wow, mtoto makini sana, mzuri, safi. Huyu anasema hongera sana, album lini bwana Tanasha? Huyu anasema NJ ka graduate, kuna watu hata Joho hamjawahi kuvaa, mdomo kama babake kabisa, hongera sana Nasibu wetu. Huyu anasema kongore sana kwake Nasibu Junior, hongera sana T. Kwa nini umzibe huyo mtoto mwingine, nimeumia sana. Anasema si wazazi wake, si wazazi wote wanapenda watoto wao waonekane online. Kwa hivyo amefanya safi kabisa. Hongera sana kwa Tanasha na NJ. Huyu anasema anafanana sana huyu mtoto na mtoto wa Cardi B. Kila mtu anatafuta comment ya baba mtoto. Hongera sana. Hongera sana NJ. Anasema a perfect blend of his dad and mom. Anasema anatafuta comment ya Zuchu sioni. Huyu akasema kwamba God is good. Huyu anasema anatafuta comment ya Zuchu, mkiiona tag, mnitagi jamani.
Wanasema kwamba humu natafuta comment ya Mondi sioni. Jamani, kafanana sana na mtoto wa Cardi B. Huyu anasema hawa sasa ndo wanaosoma. Huyu anasema namuona Cardi B pamoja na mtoto wake siku ya jana. Anasema nilidhani ni nyie aisee. Huyu anasema kwamba hongera sana kwako Tanasha na mwanao. Huyu anasema why Nasibu and not why Nasibu and not Nasibu. Huyu akasema kwamba hongera sana ni J. Sasa hii Isaac imetokea wapi tena wakati tunafahamu ni Nyange? Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Anasema utu naye ni wetu. Ebu mleteni. Utu naye ni wetu, ebu mleteni. Ana maana gani huyu? Hongera sana kwako Kenyan boy. Hongera sana NJ. Slide ya kwanza na ya tano na ya sita ni Diamond mtupu jamani, mashallah. Huwezi amini huyu mtoto nampenda kama mwanangu jamani, Mungu tu atuone na sisi. Natafuta comment ya Zuchu sioni. Huyu anasema yo, anasema anaonekana kabisa huyu mtoto kama baba yake. Hongera sana, amefanana sana na Ricardo Momo. Hongera sana Platinum NJ. Platinum JR, Platinum Junior. Sifa na utukufu ni kwako Mungu, hongera sana. Watoto wa matajiri wana graduate wakiwa wadogo, ila wenzangu na mimi sasa. Diamond Junior hongera sana. Wanasema Nasibu, mbona umewabagua hao wengine jamani? Huyo mtoto babake mtupu aisee. Nasibu Isaac. Anyway, hongera sana baby boy. Huyu anasema kuwa huyu ni Diamond mtupu, yani kachukua kopi ya babake. Jamani jamani, tusomeni jamani. Hajafanana na Diamond bwana. Anasema kwamba this anasema anasemaje Nasibu anakuwa anapata uzungu wa mama yake. Mashallah, hongera sana Chibu Dangote. Huyu anasema hongera sana kwake Nasibu Junior. Anasema and he looks like a wave. Huyu anasema kuwa nasemaje? Chekechea nayo ni ya kuwa proud jamani. Huyu anasema hongera sana little lion, handsome kid, mashallah, God upon him. Nimeona post ya Cardi B na mwanaye hapo, anasema kuwa nikadhani ni Tanasha na NJ, ila anasema kwamba ila ana ulunya fulani hivi kwa ndani. Huyu akasema kwamba hongera sana Nasibu Junior. Anasema oh our baby boy, hongera sana. Anasema he is a clear resemblance of Diamond Platnumz.